Kama pengine Shafi ulikuwa ufahamu, mimi ni balozi wa usalama barabarani kwa mkoa wa Iringa kutoka RSA.
Mm. Ala. Mhm.
Na moja kati ya kitu ambacho natamani kuzungumza hususan siku ya leo, ikiwa ni wiki ya usalama barabarani, nawapenda sana ndugu zangu, kaka zangu, washikaji zangu, wanangu bodaboda.
Mm. Mm. Okay.
Yaani mimi hawa ni watu ambao ninawathamini na kuwajali kwa sababu nawapigia simu saa 8, saa 9, saa 7.
Mm.
Yaani nikiona tu hapa nakaribia kufumaniwa huku napiga simu ananiokoa kwa haraka.
Mhm.
Kwa hiyo ninawajali. Na kwa sababu hiyo ninatamani sana kuwaona wanaishi maisha marefu na mazuri, lakini pia kupitia kazi zao wanazozifanya natamani waweze kuwa sawa kiafya.
Amen. Mm. Mm.
Jamani, hivi naomba niulize leo, au mimi ndo mshamba?
Mhm.
Inakuwaje ndugu yangu bodaboda unaendesha pikipiki Iringa asubuhi au usiku, katisheti kepesi, yani tetetetete unatetemeka.
Mm. Mhm. Mm.
Miguuni amevaa zile sendo zile za kuburuza, afu amevaa nusu, sijui unanielewa.
Au marapa kabisa yale.
Ukienda mbali zaidi unaweza ukamkuta amepiga zake kipenzi wengine, japo kwa Iringa kwa vipenzi sijaona sana tofauti na Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Lakini kichwani mwenyewe na kisahani chake au kijogoo alichonyoa, hana kofia.
Mm. Ndio.
Wewe fikiria, hana raba, yani hana viatu, hana koti, hana kofia ngumu, yupo comfortable barabarani. Halafu hiyo pikipiki kwanza, mziki wake singeli na matusi ni hatari. Kama haina matusi anaweza kawa anapiga zake ngoma, oh, leo tunasikiliza singeli kuganda, anaweza akaganda na pikipiki na barabarani.
Mm. Mm.
Yaani kuna namna, ndugu zangu wa bodaboda, natamani sana tujali afya zetu, kwa sababu achana tu na kwamba unaogopa kuto kuvaa viatu yani raba, au unaogopa kuto kuvaa kofia ngumu kwa sababu utakutana na askari.
Mm. Mm.
Anza kwanza kutoka moyoni kwamba vinakulinda wewe dereva uwapo barabarani kiafya na majanga mbalimbali.
Mm. Ndio.
Cha kwanza, upepo ukikupiga sana utapata homa, lazima umwe, utaugua mapafu, utakuwa si mtu tena ambaye unatakiwa kutimiza malengo yake.
Mm. Kabisa.
Lakini cha pili, usipovaa raba au kiatu kinacholeweka miguuni, ikitokea bahati mbaya umepata ajali, mguu ukiburuzika, baba tumekupoteza, utakosa vidole wewe.
Mm.
Lakini pia hujavaa kofia ngumu, bahati mbaya imetokea ajali, tunakukosa, ubongo unatoka, unapasuka, unakuwa huo, yani ueleweki.
Ndio.
Kofia inakulinda, koti linakulinda, viatu vinakulinda.
Kabisa. Mm.
Jamani, hebu tujali afya zetu bodaboda. Yaani usivae kwa sababu unataka kumuonesha afandeshani kwamba unatii sheria, lakini jua ni jukumu lako.
Mhm. Ndio.
Mimi kuna bodaboda wa Semtema kama ananisikia pale Transformer, ni eneo ambalo mimi nikitoka nyumbani napanda bodaboda kila siku.
Ewa. Ndio.
Kwa hiyo nikipanda pale bodaboda yeyote asiyevaa viatu wananifahamu au kuna kitu hakipo sawa, yani nitamuongelesha mpaka tunafika kazini.
Mm. Okay.
Naambia kwani uvae viatu? Oh, mimi nikivaa raba miguu inaniuma inakuuma, lakini huoni kama ni afya. Ah, yani unajua nitavaa hata hivyo nimekurupuka.
Mm. Ndio.
Sababu ni nyingi. Kwa hiyo jamani, ikiwa tupo katika wiki ya usalama barabarani, bodaboda, mi bajaji sina shida sana, inawezekana wanazo hizo changamoto, ila kuwaona pia hivi kwa macho ni changamoto, na ile kifaa chao cha usafiri kidogo kinawastiri.
Salama. Naam. Ndio. Mm.
Sasa bodaboda, wewe na upepo, wewe na changamoto zikukuta, yani unakutana nazo uso kwa uso.
Ndio.
Tujali afya zetu. Vaa kofia ngumu, vaa koti lako vizuri, vaa raba kwanza, unakuwa mnyama, unakuwa mnyamwezi.
Kabisa. Mm.
Kwanza kazi yako unakuwa unaipenda, unaijali.
Kabisa. Nakuwa smart.
Kama vile wanavyoifutaga pikipiki, unakuta kuna boda wengine unamkuta anakwambia hiyo pikipiki yani ni anaishikashika, anairemba kama ni ndivyo.
Mm. Mm. Ndio anavyo kabisa. Mm.
Ujithamini na wewe.
Kabisa.
Wanaenda mbali zaidi, wanachomoa side mirror wanaweka pembeni.
Umeona sasa.
Hawatakieni pikipiki inakuwa ieleweki.
Hasa fikiria anaonaje chombo cha nyuma kinachokuja nyuma yake ni nini?
Jamani. Hey, jamani bodaboda mimi mnanishangazaga kweli yani.
Eh? Ndio utakuta ile anaendesha anageuka geuka nyuma, ile anataka kupiga kona anageuka nyuma.
Au ndo unyama?
Sasa shida ya nini?
Au ndo unyama? Yaani ukiendesha vile kama huelewi unafanya
Eh. Kidogo.
unyama.
88.5 Shamba FM.